Msafi. Mimi kipindi hiko sijui niko la tatu, nilikuwa nimekaa kule dirishani kwa bajaji kule, mara nikaanza kujisikia vibaya, nikaropoka. Hapa bajaji isije ikapinduka bure. Angaliza akasema, we usiseme hivyo. Kwa nini? Anajua tunaweza mambo yote katika atutiaye. Sijasikia. Tunaweza mambo yote katika atutiaye. Pia nanyi wazazi, msichokoze watoto wenu. Mtoto unakuja kuangalia kuanzia asubuhi mpaka saa 7 analia kisa wewe. Mara unaenda shule wapi huko, hata usuki sijui nini na nini. Mtoto anaanza kulia kuanzia saa 12 mpaka saa 7 ya usiku. Amina. Na watoto wenzangu, si ndio? Waheshimu baba zenu na mama zenu, mpate kuishi siku nyingi na mpate heri duniani. Amina. Unapomheshimu baba na mama, baraka zinakuja nyingi. Yaani kwanza ukianza kuomba mara tu unaanza kujishangaa unanena kwa lugha. He? Unajua mimi zamani mwenzangu nilikuwa sijui kunena kwa lugha. Nikiambiwa kunena kwa lugha, naweza kushangaa tunanena Kinyamwezi au tunanena Kisukuma. Basi mmoja anisaidie, tunanena lugha gani? Lugha ya mbinguni. Lugha ya Mungu. Amina, watu wa Mungu. Baraka za Mungu zinamfuata mtu sahihi. Haziwezi zikamfuata mtu ambaye kila siku akiambiwa omba anasinzia, lakini kumwambia nenda kaangalia TV, anaangalia kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Lakini mwambie omba, analala saa 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie mara ngapi jamani kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nategemea nikisema Bwana Yesu asifiwe mpaka kule mwanzo mgumu anasikia. Lakini sasa nashangaa hata Jumapili mchungaji akisema Bwana Yesu asifiwe, amen. Utafikiria mjala nyumbani. Mimi mwenzenu niwaambie sasa ukweli, napenda mtu akisema Bwana Yesu asifiwe, mkiinuka mtafikiri nina Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo itabidi tuvumilie. Unaweza leo unakuwa huna pesa, unaanza kusema hapa njia iliyobakia moja tu, kwa mganga. Kwa sababu gani? Haujui ukweli na haujui kama Yesu ndiyo mwokozi wa maisha yako. Wewe njia utakayoiona ndio hiyo hiyo. Mara niende kwa mganga, ndio sibadilishe maamuzi. Kwa mganga hakuna msaada. Mganga mwenyewe sasa niwaambie anapita tu. Yule pia naye binadamu. Hivi niwaambie, mshawahi kuyaona maua yale? Mshawahi kuyaona? Maua muda mwingine si yanakauka au si yanakufa? Ndivyo alivyo mganga. Lakini kuufuata ukweli kwa Yesu, nakwambia Yesu hafi. Utakufa wewe, utazinduka, utakufa, utaenda mbinguni, hafi ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu itabidi tuvumilie. Unaweza ukavumilia ukapata matunda yake. Unaweza ukakurupuka, unashindana na jeshi fulani, unasema hata kama tupo wawili tunaweza kuwapiga.
Mungu ukapata msaada. Inua macho yako, mwangalie Mungu. Kesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi mwenzenu sijui niwaambie, mamangu anaondokaga na wenzake, wanaenda huko kwenye ibada za kujenga. Mama anakaa hata siku 4 bila kula, bila kunywa, sababu lakini sijui. Anaweza tu akawa amejiamulia au kuna sababu, lakini mimi sijui. Ukiangalia mtu yuko anafunga siku 2, kuanzia siku 2 mpaka 3, ujue ana Roho Mtakatifu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Naomba nisikie vigelegele mpaka mwanzo mgumu wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna raha yake. Kwa Mungu kuna raha. Watu wa Mungu, kwa Mungu nawaambia kuna raha. Mimi leo nahubiri hapa kanisani, kesho kutwa mtanikuta Makuti. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa Mungu hakuna aibu. Unatoka zako nyumbani na Biblia chako kama haka hapo umekishika hivi, na peni yako hii na karatasi yako Makuti. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu hauchagui mwanamume wala mwanamke wala mtoto. Wewe Tu hamna ambaye hana mtoto. Mtoto anatambaa mweke chini. Amina. Tena nataka yani karibia wote huku mbele. Jumamosi wote mje praise. Tena kwanza msije. Hii ni wiki yetu. Mtatuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto sasa nataka tuje wengi wengi wengi. Tukisimama hapa mpaka watatushangaa. Tena asiyotoa hela ya chakula hali nakwambia. Hali. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimemaliza kwa siku ya leo. Nimkaribisha aliyenipa kibali hiki aje kumalizia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mhubiri alipokuwa amesimama hapa kuna sharti moja tu alilitoa. Akasema anaposema Bwana Yesu asifiwe, unajua maana yake ni kwamba unaposema amina ni kwamba kile unachokiitikia kitendeke kama ilivyotamkwa. Amina. Kwa unapobaki kushangaa shangaa, it means wewe huamini ya kwamba kitendeke vile ambavyo imenenwa. Haleluya. Haleluya. Upande huu mnanikwamisha watoto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki la watoto. Huu ni mwanzo tu. Mhubiri amesema hapa, anasema tuendelee kuwepo, na katika haya yote hitimisho itakuwa Jumapili, mambo makubwa yatakwenda kutendeka. Amina. Waite, waalike marafiki zako, watoto, watu wazima, wewe waalike tu Jumapili. Kanisa liliwe dogo lisitosheleze, tutapanua tu. Haleluya. Haleluya. Na pia amefundisha somo, anasema malezi mazuri kwa watoto. Malezi mazuri kwa watoto. Kichwa cha somo, sisi kama walimu hatukuwapatia watoto. Ni kweli kabisa. Mwalimu Jona, kuna mwanafunzi ulimpa kichwa cha somo? Hatukuwapa kichwa cha somo. Ila tuliwapa mtihani mmoja tu ya kwamba